Mchezo wa kwanza ambao tumepata sare ambayo mimi naiona kama ni ushindi katika serikali mpya ya awamu ya sita na mkuu wa mkoa mpya. Na nataka niwahakikishie kwa mchezo wa leo, mimi ndani ya moyo wangu nahesabu kwamba Biashara tumeshinda. Ulikuwa ni mchezo mkali na tulikuwa na kila sababu ya kushinda, na hata penalty ulivyoiona kila mmoja ameguna, lakini vijana walikuwa na utulivu wa kutosha, wamecheza mpira, hawajacheza na refa, hawajacheza na mshika kibendera, na ndio maana tumefanikiwa kupata sare ambayo kwetu sisi tunaiona ni muhimu sana. Kubwa ambalo ninaweza kulisema, tunataka kuifanya Biashara iingie tatu bora kwenye ligi kuu. Tunafanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, uwezo tunao, sababu tunayo, na mimi kama mkuu wa mkoa nitawapa kila aina ya support Biashara, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini la timu, na jana nilikuwa na vijana nimewapa ahadi ya milioni 10 wakitoa sare na milioni 15 wakishinda. Kwa hiyo vijana watapata ahadi yao na kesho nitakwenda kuitekeleza. Katika jambo ambalo nalifanyia kazi ni jambo la udhamini na linakwenda vizuri sana. Nimeshafanya mazungumzo na Barrick na wamekubali. Tayari tumeshapeleka nyaraka zetu. Timu ya Biashara itakwenda kupata udhamini wa pesa nono na tutakuwa hatuna tena shida ya mishahara ya wachezaji, hoteli, ada za usajili na makorokoro yote. Kwa hiyo tumekwisha kuzungumza na wao, wameiona timu mwenendo wake ni mzuri, wameridhika kwamba inafaa kubeba nembo ya Barrick, na katika siku si nyingi tayari wataalamu wa ndani ya Barrick wameshaanza kuchakata andiko letu la proposal kuona ni kiasi gani tunahitaji, kiasi gani cha hoteli, kiasi gani cha usajili, kiasi gani cha mishahara ya wachezaji, benchi la ufundi. Nataka nikuhakikishie kwamba Biashara inakwenda kukaa katika medani za taifa.